Nilisaisha zoezi hili. Tumia kihusishi kifaacho katika sentensi zifuatazo. Panya alijificha ndani ya tundu ndogo. Ba, namfahamu Suya sana kwa sababu nyumba yake iko karibu na yangu. Jibu hilo ndio mwafaka pekee. Cha, mwanafunzi alisimama, unaweza kusema juu ya jukwaa, mbele ya jukwaa au nyuma ya jukwaa, zote ni sawa. Da, ndege alitua juu ya mti. Anatua tu juu ya mti. Kati ya Amina na Juma, ni nani aliyekuandikia barua? Maharusi walifuatia nyuma ya kasisi hadi kanisani. Wakati wote kasisi anakuwa mbele, kwa hivyo nyuma ya kasisi. Kabla ya kuja Waingereza, Afrika ilikuwa huru. Dau na nguo zake mvuvi zilipatikana kando ya mto Tana. Wakati mwingi nguo hupatikana kando ya mto Tana. Mwanafunzi mtoro alisimamishwa mbele ya hadhara ya shule kila mtu amuone. Mwizi alijificha chini ya kitanda. Swali la pili. Onyesha kihusishi katika sentensi hizi na utambulishe ni cha aina gani. Swali la A, usimwache mtoto mdogo kusimama kando ya barabara. Kando ya ni mahali. Watu walikuwa, hujasoma maagizo pale, umeambiwa onyeshe ni cha aina gani. Ba, Saida alifika darasani baada ya mwalimu. Baada ya ni cha wakati. Uwanja wa michezo uko mbali na kwetu, mbali na mahali. Vitabu vimo ndani ya kabati, ndani ya ni mahali. Na mwisho, kabla ya kuanza safari tutaomba. Kabla ya ni kiwakilishi cha wakati. Swali la tatu, tumia vihusishi vifuatavyo katika sentensi. Mbali na, miongoni mwa, ubavuni mwa, baada ya, kati ya. Nataka uandike tarehe ya leo. Andika tarehe ya leo nikwambie unapaswa kutumia vihusishi hivi wapi. Tarehe ya leo ni 11. Ndio ujue zile sentensi ambazo nilisaisha umekosa, kwa nini umekosa. Mbali na huonyesha umbali kihatua. Naonyesha umbali kihatua, huwa unaweza kusema kimasafa. Umbali kihatua au kimasafa. Miongoni mwa ni katika hesabu ya vitu vingi au watu wengi. Katika hesabu ya vitu vingi au watu wengi. Ubavuni mwa ni upande wa kitu. Upande wa kitu.
Baada ya ni kufuata, pale ambapo kitu kinatokea kufuata kingine, kufuata, baada ya kufuata. Kati ya ni baina ya viwili, baina ya viwili, yani kitu kinakuweko baina ya vitu viwili, baina ya viwili, iwe ni vitu viwili au watu wawili, baina ya viwili.